Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisko katika kipindi cha Kwaresima kwa mwaka 2021 unanogeshwa na kauli mbiu "Angalieni tunapanda kwenda Yerusalemu". Sehemu ya Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 20 mstari wa 18. Kwaresima ni kipindi cha kupyaisha imani, matumaini na mapendo. Baba Mtakatifu anakazia imani inayowaalika waamini kukubali ukweli na kuushuhudia mbele ya Mungu na jirani zao. Matumaini ni sawa kama na chemchemi ya maji hai yanayowawezesha waamini kusonga mbele na safari yao. Upendo kwa kufuata nyayo za Kristo Yesu mintarafu huruma kwa watu wote kama kielelezo cha hali ya juu kabisa cha imani na matumaini. Baba Mtakatifu mara baada ya sala Malaika wa Bwana Jumapili tarehe 14 Februari 2021 amewakumbusha waamini kwamba tarehe 17 Februari 2021, Jumatano ya Majivu, ni mwanzo wa siku 40 za kufunga, kusali na matendo ya huruma kiroho na kimwili. Hiki ni kipindi kilichokubalika kwa waamini kuhakikisha kwamba wananafsisha imani, matumaini na mapendo katika maisha yao ya kila siku. Lakini zaidi wakati huu jumuiya ya kimataifa inapoendelea kupambana na janga la ugonjwa wa virusi vya korona UVIKO-19, ambalo kwa sasa ni tishio kwa usalama, ustawi na maendeleo ya wengi. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Jumatano ya Majivu kuanzia saa 3:30 asubuhi kwa saa za Ulaya anatarajia kuongoza ibada ya misa takatifu ambapo atabariki majivu kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani. Ibada hii itahudhuriwa na watu wachache kama sehemu ya utekelezaji wa protokali ya kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa virusi vya korona UVIKO-19. Kutokana na uwepo wa ibada hii ya misa takatifu, hakuta kuwepo na katekesi inayotolewa kila Jumatano na Baba Mtakatifu Francisko. Katika kipindi cha Kwaresima kila Ijumaa kutakuwepo na tafakari za kipindi cha Kwaresima. Kauli mbiu inayoongoza tafakari hizi ni akawaambia, nanyi mwaninena kuwa mimi kuwa ni nani? Tafakari hizi zinatolewa na Kardinali Raniero Cantalamessa, mhubiri wa nyumba ya kipapa. Kutoka studio za Redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.